Serikali kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, yenye dhamana ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba, inatoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi wote kuhusiana na uchaguzi huo ili waweze kushiriki na kutumia haki yao ya kikatiba ya kuchagua ama kuchaguliwa. Pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, zipo asasi zisizo za kiserikali, yani NGOs, ambazo zinatoa elimu ya mpiga kura, lengo likiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali katika utoaji wa elimu ya masuala ya uchaguzi na kuhamasisha umma kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Mojawapo ya asasi hizo ni TANLAP, ambayo ni mwamvuli wa mashirika yasiyo ya kiserikali 53 yanayotoa huduma za msaada wa kisheria nchini Tanzania. Hapa anaeleza ushiriki wao katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tuna wanachama wetu ambao wako nchi nzima ambao wanatoa huduma ya msaada wa kisheria katika maeneo yao. Sisi kama TANLAP katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa tumejipanga kutoa elimu ya kiraia na elimu ya mpiga kura kwa wananchi katika mikoa yote na halmashauri zote za Tanzania bara, ambapo tutakuwa tukitoa elimu hiyo ili kuhakikisha wananchi kwanza wanaelewa haki zao za kikatiba na kimsingi, kwa sababu sisi ni mtandao ambao unahakikisha kwamba wananchi wanazifahamu haki zao na wajibu wao na kusimamia haki zao pindi watakapoona kwamba haki zao zimevunjwa. Tutatoa elimu hiyo kuhakikisha kwamba wanafahamu sheria zinazoratibu uchaguzi huu zinasemaje, zinawataka vipi, ili wanapoingia katika mchakato, hasa kwa wale ambao watagombea, waende katika mchakato wakizifahamu sheria, taratibu na kanuni, ili kupunguza migogoro na malalamiko mbalimbali. Kwa hiyo tumeanza katika kuhamasisha kwanza uandikishwaji na umeenda vizuri. Tunapongeza pia serikali kwa namna ambavyo iliratibu uhamasishaji wa wananchi kujitokeza kujiandikisha. Kwa kweli tuliona vyombo vya habari, wasanii, hata katika mpira wa mechi kati ya Yanga na Simba pia tulimuona Mheshimiwa Waziri akihamasisha wananchi, ilikuwa imebaki siku moja ili wakajitokeza. Kwa hiyo uhamasishaji umefanyika kwa namna mbalimbali. Sasa pia na sisi tulikuwa tukishiriki katika kuhamasisha, kuhakikisha wananchi wanajiorodhesha katika daftari ili waweze kupiga kura tarehe 27 itakapofika. Lakini pia kuwahamasisha hasa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuhakikisha wanashiriki katika uchaguzi huu, kwa sababu masuala mbalimbali yanayowahusu yanaanza kujadiliwa katika uongozi wa serikali za mitaa. Masuala hayo wanaowagusa mbalimbali yanaanza kujadiliwa katika uongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni vizuri na wao wakashiriki kama viongozi ili waweze kufanyia maamuzi masuala yanayowahusu wao wenyewe bila kusubiri wao kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya elimu ambayo tunawahamasisha wananchi wakashiriki. Vile vile tutahakikisha kwamba tunawahamasisha kushiriki katika kampeni ili waweze kusikiliza sasa hawa wagombea ambao wamechukua nafasi, wanagombea nafasi mbalimbali. Wamejipanga vipi kuwaletea wao maendeleo? Wamejipanga vipi kutatua changamoto zile ambazo zinawakabili za kila siku? Kwa sababu uongozi wa serikali za mitaa unashughulika na changamoto zinazowapata wananchi kila siku. Yaani ni viongozi wanaogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo ni vizuri wakashiriki, wakawauliza maswali ili watakapoenda kupiga kura sasa hiyo tarehe 27 wawe wanaelewa ninaenda kumchagua kiongozi wa namna gani.
Sambamba na kutoa elimu ya mpiga kura, taasisi hiyo imejidhatiti kutoa msaada wa kisheria kwa watakaoshiriki katika uchaguzi huo.
Lakini pia tutatoa msaada wa kisheria kwa wale wananchi ambao watakuwa wanahitaji huduma ya msaada wa kisheria, na nimekwisha kusema wale wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili kwa kuwasaidia wale watakaojitokeza kugombea nafasi mbalimbali, kuwasaidia kuelewa taratibu na kanuni na sheria wanapokuwa wanajaza hizo fomu ili kusiwe kuna changamoto yoyote. Lakini pia Kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia changamoto nyingi za ukatili wa kijinsia katika michakato ya uchaguzi. Labda baba hataki mama akagombee kuwa kiongozi, au mama siku hizi na wamama nao sisi ni wakali, Unafanya mbinu zozote, labda hujisikii tu, ama kuwafanyia ukatili watu wanaoishi na ulemavu, ama wanawake ama vijana, kuwanyima fursa, ukatili wowote. Katika uchaguzi huu tutakuwa tuna kikosi cha mawakili ambao watakuwa wanafanya uangalizi wa masuala ya makosa ya ukatili wa kijinsia katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ambapo pia watakuwa wanatoa huduma ya msaada wa kisheria kwa watu ambao sasa wamekutana na ukatili katika uchaguzi huu.
Kutokana na serikali kutoa elimu ya mpiga kura na mwitikio wa asasi zisizo za kiserikali kuunga mkono juhudi hizo ili kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika uchaguzi huo, je, ni upi mwitikio wa jamii?
Kwa majina naitwa Jacob Mshaka, tayari nimeshajiandikisha kwenye daftari la wapiga kura na tayari nimeshakwisha kwenda kuangalia, yani kukagua kwenye hilo daftari, nimeshamaliza.
Kwa majina naitwa Simon Francis Rutegwa, ni mkazi wa Tabata. Na vile vile nimeshajiandikisha katika kitabu cha wapiga kura serikali za mtaa. Okay. Na nipende tu kuambia ndugu zangu wa Tanzania, ni jambo la kuchukulia, yani tuwe serious na swala hilo, kwa sababu ni moja kwa moja ambapo tunaenda kuchagua wale viongozi ili kwa namna moja au nyingine na sisi tusonge mbele.
Kwa majina naitwa Sara Peter na kaa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nimejiandikisha katika daftari la mpiga kura na pia nimeenda kuhakikisha jina langu kuwa nitapiga kura.
Kwa majina naitwa Elia Jumanne, mkazi wa Kunduchi, kata ya Kinondoni. Nimejiandikisha katika daftari la upigaji kura wa serikali za mitaa, tukianza na wenyekiti, na nimejihakikisha jina langu katika daftari la ujiandikishaji wa upigaji kura na nimejiridhisha.
Kwa majina naitwa Joseph, natokea Masaki. Nimeshajiandikisha kwenye kitabu cha wapiga kura na vile vile nishahakikisha jina langu kwenye orodha ya wapiga kura. Na wahamasisha vijana wenzangu ambao bado hawajaenda kuangalia majina yao waende wakahakikisha ili waweze kupiga kura.
Mimi naitwa Gaston, ni mkazi wa Tuangoma Mbagala. Binafsi mimi nimeshajiandikisha tangia mwanzoni kabisa, yani ilikuwa sijui siku gani, nishajiandikisha siku za mwanzo kabisa, kwa sababu ni haki yangu ya msingi kujiandikisha na kupiga kura na kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Lilian Dawson, ni mkazi wa Morocco. Nimekuja hapa kimasomo. Nimejiandikisha katika daftari la wapiga kura na pia nimehakikisha kwamba jina langu lipo.
Jumla ya vijiji 12,333, mitaa 4269, vitongoji 64,274 vitashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Je, upi ni umuhimu wa jamii kushiriki katika uchaguzi huu?
Kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoenda kushiriki tendo kama hilo la kuchagua viongozi wako, yani kuna vile vitu ambavyo wewe mwenyewe unavipata. Kwa mfano, unaenda kumchagua mtu ambaye huyo mtu yeye ataenda kukuongoza wewe na atafanya maslahi yako yaendelee kwenda mbele. Unaona, na sio kufanya maslahi yako wewe yarudi nyuma. Unaenda unavyoenda kumchagua kiongozi, yani kwa maana hiyo moyo wako wewe umeshalizia, yani kwamba huyo mtu mimi ataniongoza na kuna vitu ambavyo mimi nitaviona hapo mbeleni kupitia yeye. Kwa hiyo vijana wenzangu, tuache kudanganyana huko mbele, tunavokaa kwenye vijiweni tuache kudanganyana. Twendeni wote tukashiriki, twende tukachague viongozi wetu. Na vile vile vijana wenzangu, kwenye swala hilo ambao mwenyewe unataka kwenda kugombea, haujakatazwa kwenda kugombea, ila bali tu uwe una vibali vyako, unaruhusiwa kwenda kugombea.
Umuhimu wa kushiriki kwa vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni kwamba, cha kwanza, kijana anakuwa anatambua kiongozi wake anayemuongoza. Je, yupo sahihi atamuongoza? Na je, pale kiongozi atakapokosea ni rahisi kumkosoa yule kijana.
Yani sio umuhimu wa vijana peke yao, yani ni watu wote ambao tayari wameshakamilisha umri kuanzia miaka 18 kwenda juu, kwa sababu ni haki yao Kwenda kuchagua viongozi wanaowataka.
Kwanza, vijana wakishiriki katika uchaguzi wa serikali ya mitaa wataweza kuchagua viongozi ambao wanawataka wenyewe, ambao itakuwa ni rahisi wao kuwafanyaje, kuwasaidia shida zao mbalimbali. Ila umuhimu mkubwa kwa sababu wanaweza wakapata experience mbalimbali katika uchaguzi.
Umuhimu upo. Kwanza napata fursa ya kuchagua mtu ambaye unataka, mtu sahihi wa kuongoza katika mazingira yale ambayo tunaishi. Huo nadhani ndio umuhimu mkubwa zaidi wa kuchagua kile sahihi ambacho unakihitaji.
Swala hili ni swala muhimu kwa kila mwananchi ambaye ametimiza vigezo na malengo yote ili kufanikisha maendeleo ya nchi yetu. Na washauri vijana wenzangu, wakubwa kwa vijana wote ambao wamekidhi vigezo, tuwe bega kwa bega tuweze kufikia malengo.
Umuhimu wa vijana ni mkubwa. Kwanza kabisa, kama unavyojua, vijana sisi ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tukienda kupiga sisi kura, kwanza vijana ni wengi, yani ni wengi sana. Kwa hiyo sisi tukaenda kupiga kura, kwa kweli itakuwa ni muhimu sana kwa taifa letu hivyo. Na wagombee, kama mtu anataka kugombea ana uwezo wa kuongoza, aongoze.
Je, wanatoa wito gani kwa jamii kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Ningezungumzia katika swala la kampeni, kwa sababu pale kwenda kumwangalia kiongozi anapotoa promo zake ni kitu muhimu, kwa sababu unaangalia sera ambazo unazitoa ambazo utaona kwamba huyu atatufaa katika nini, katika maendeleo. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, jamii nzima inapaswa kuhusika katika programu zote hizo ili kuhakikisha wamechukua kiongozi ambao wanafanyaje, wanamuhitaji, kwa sababu waweza usiende kwenye kipindi cha kampeni au kiongozi akitoa promo wewe ukaenda tu kwa jina la mtu kwamba huyu ni mtu fulani namfahamu basi, lakini ukuangalia ukusikiza sera zake ni zipi, ukajikuta tumeangukia katika kuchagua kiongozi ambayo atakuwa sahihi. Pia naweza kusema vijana wote washiriki katika kupiga nini, wasiishie katika kujiandikisha peke yake, wakaangalie na kisha kuangalia pia wafanyeje, washiriki katika kupiga kura. Kitu kingine, uchaguzi ni kitu muhimu sana kwa sababu unachagua viongozi ambao wewe watakuongoza katika maendeleo mbalimbali. Na sisi vijana tunaposhiriki katika uchaguzi, na sisi ni viongozi wa baadaye. Kwa hiyo tunajifunza uongozi kupitia nini? Kufanya uchaguzi wa viongozi.
Pia napenda kuwahamasisha jamii nzima kwa ujumla, jamani, kampeni zinapotangazwa kwenda kusikiliza, maanake huwezi ukapata kiongozi bora kama hujasikia sera zake au kipi anaongea. Kwa hiyo jamii, jamani, kama umeshajiandikisha na umehakikisha jina lako, kama una fursa ya kupiga kura, ningependa kuihamasisha jamii kwa ujumla, jamani, twende tukasikilize sera za viongozi wetu, ili uwe unajua ni nani naye muamini na nani ambaye nitaweza kumpigia kura na atakuwa kiongozi bora.
Kikubwa kampeni zitakapoanza, lakini ninachoomba kikubwa zaidi kwa vijana na watu wengine wote, kikubwa ziwe kampeni za amani, unaona, na pia wasikose hiyo tarehe 27 Novemba kujitokeza kupiga kura kwa wingi ili kuchagua wale viongozi ambao tunawahitaji kwenye mitaa yetu. Ndicho hicho kikubwa.
Yaani kwa mimi hamasa yangu yani ni kuambia, kuhamasisha hiyo tarehe ikifika, ni tarehe 27 mwezi wa 10 Novemba mwezi wa 11, wajitokeze kwa wingi, waende wakachagua viongozi wao wanaowapenda.
Na la mwisho, labda tupende kutana kwenye tarehe 27 Novemba kwenye uchaguzi wa mwisho. Vijana amkeni, twendeni tukachague viongozi ambao sisi watakwenda kutuongoza hapo mbele na tukapata matunda ambao sisi tunazania. Tuacheni kudanganyana kwenye vibanda, tuache kudanganyana kwenye vijiwe vya bodaboda, tuache kudanganyana huko majumbani. Vijana wenzangu, twende tukasimame, twende kwa lengo moja, tuendeleze Tanzania.
Mimi natoa wito kwa akina dada, akina mama, sote tushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ni ujenzi wa taifa endelevu. Hivyo basi kina mama, kina dada wote ili waweze kuchagua kiongozi aliye sahihi wa kuwaongoza.
Mwitikio wa asasi zisizo za kiserikali katika kutoa elimu ya mpiga kura ni suala la kupigiwa mfano. Je, wajibu wao ni upi?
Sisi kama mashirika sio ya kiserikali tunawajibika kwanza kwa serikali, lakini na kwa wananchi ambao tunawahudumia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu iliyojitosheleza Ili wao waweze kushiriki katika uchaguzi. Mwisho wa siku tuwe na uchaguzi ambao umewashirikisha wote, kama ambavyo nimesema, umesikia nimetaja makundi mbalimbali ya wanawake, vijana, watu wanaoishi na ulemavu, washiriki na mwisho wa siku tuweze kupata uchaguzi ambao ni wa huru na haki. Yaani kila mmoja alihamasishwa kushiriki, kila mmoja ametumia haki yake ya kikatiba ya ama kugombea ama kuchagua. Kwa hiyo hizo ni kazi ambazo tutazifanya kwa weledi na kwa makini kabisa, bila kujihusisha na mlengo wa chama chochote. Hii ni kwa wananchi, elimu ambayo tunaitoa ni kwa wananchi wote, na huduma ambazo tutazitoa zote tunatoa kwa wananchi wote bila kuwa na ubaguzi kabisa. Kwa hiyo huo ndo wajibu wetu, kuhakikisha kwamba jamii inaelewa haki zao, jamii inaelewa wajibu, na pia jamii inaelewa pindi haki zao zitakapokuwa zimevunjwa ni wapi wapate haki yao.
Haki inaendana sambamba na wajibu. Jeshi la polisi linatoa wito gani kwa jamii kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024?
Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, niwaambie tu Watanzania, jeshi lao la polisi tumejiandaa vizuri, kwa maana ya kwamba tumeanza kutoa elimu kwa askari wetu, kuwapa zile taratibu za kisheria, lakini pia kuwakumbusha mikataba mbalimbali ya kimataifa kuhusiana na namna ya kusimamia uchaguzi mbalimbali. Hilo ndio tunalifanya, lakini wapo kwenye mazoezi ya aina mbalimbali ya kujiweka vizuri, kwa sababu unapofika kwenye uchaguzi kuna kazi nyingi zinakuwepo. Kwa hiyo lazima uwe na mwili ambao unahimili kufanya kazi kwa muda mrefu, kusimama kwa muda mrefu, pengine hata kukesha siku mbili tatu bila kurudi nyumbani kwenda kulala. Kwa hiyo lazima tuwaweke fiti. Lakini waambie Watanzania, uchaguzi unaokuja ni kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Tunataka nchi yetu iendelee kuwa ya amani, umoja, utulivu na mshikamano, na yenye usalama mkubwa zaidi. Kwa hiyo kila mmoja atimize tu wajibu wake, ajue ana haki ya kushiriki huu uchaguzi, ama kwenda kugombea au kushiriki kupiga kura, kwenda kusikiliza wagombea na kadhalika. Lakini akumbuke pia ana wajibu, kwa sababu hakuna haki. Na kwa bahati mbaya hata duniani sasa hivi watu wengi wanazungumzia tu una haki, una haki, lakini hatuambiani pia kwamba una wajibu wa kufuata sheria za nchi. Tunazowaomba, timiza kile ambacho haki yako inakuruhusu kutimiza. Shiriki kulingana na haki inavyokuambia, sheria inavyokuambia hii ni haki yako, lakini uwe na wajibu wa kufuata hizo sheria zinazokuambia ukifika hapa, ushakutana na wenzako, haki yako fulani inaishia hapa, ili tusije tukaingia kwenye kukimbizana mitaani, kwenye kurushiana mabomu. Tunataka uchaguzi wa safari hii tusitumie nguvu ya aina yoyote, na inawezekana kwa kiasi kikubwa sana kama kila mmoja Mtanzania, kila Mtanzania ambaye ana akili timamu akawa na wajibu wa kuhakikisha kwamba anazingatia sheria za nchi, na kama kuna dosari ya aina yoyote afuate mtiririko wa jinsi sheria inavyomuelekeza na sio kufanya mambo mengine yale ambayo yanaweza kutuletea vurugu. Hii Tanzania ni ya kwetu, tuijenge sisi wenyewe, tuijenge, tuipende, tuhakikishe tunaijenga vizuri kwa kufanya uchaguzi wenye amani na utulivu, ili basi tukaribishe na wawekezaji zaidi waweze kuja, lakini pia watalii waongezeke nchini mwetu, tuweze kupata fedha za kigeni za kutufanya tuendelee zaidi na kupata huduma bora katika mashule yetu, kwenye hospitali zetu na sehemu nyingine zote zile.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024, na kila mwananchi aliyetimiza vigezo ana haki ya kushiriki katika uchaguzi huu ambao utafanikisha kupatikana kwa viongozi wa ngazi za mitaa, vijiji na vitongoji.